Say hi, Baba. Say Baba.
Ebana, tuna haka Nasib Junior ama mtoto wa bibie Tanasha ambaye alimpata pamoja na Platnumz Diamond. Ni mtoto ambaye anaonekana kama anafanana sana na baba yake Diamond Platnumz. Unajua kwa nini stori hizi zimekuwa zinakuzwa sana? Ni kwa sababu Diamond Platnumz toka amekutana na hiki kisanga cha kuonekana kama Mr. Abdul si baba yake, basi picha zimekuwa zinatembea sana bana za watoto wake. Nimeona kina Tiffah anapostiwa, kina Nillan, kina Dylan na vitu kama hivyo. Kuna watu wanawafananisha. So lakini pia kuna jamaa aliongea juzi kati kwamba Bi Sandra baada ya kudai kwamba Diamond Platnumz baba yake si mzee Abdul, atajisikiaje siku ambapo Zari atasema Nillan si mtoto wa Diamond Platnumz? Na bi mkubwa Bi Sandra amekuwa akimuita mara nyingi, wewe ndio mume wangu na vitu kama hivyo hapo. So kuna siku Zari atakataa kwamba huyu si mtoto wa Platnumz, utajisikiaje bi mkubwa? So yalikuwa ni maneno tu ya wanadamu, lakini nimeona picha zinapostiwa sana, alafu kuna jamaa hapa amecomment kwa chini hapa kwenye hii picha ambayo imepostiwa ya mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amezaa na Tanasha, ameandika kwamba natamani kuona Tanasha unatuongeza mtoto mmoja, yani Diamond Platnumz na Tanasha kama mnafanya vitu hivyo mnaongeza mtoto wa pili. Alafu kuna jamaa hapa anakataa kabisa, afu akasema da, wewe usimchukulie Zari kizembe. Yani ikitokea Platnumz ameongeza mtoto mwingine na Tanasha, utasikia Zari anasema labda utasikia Zari anasema Tiffah si mtoto wa Platnumz. So sijajua jamaa kwa nini ameongea hivi, labda ni kwa sababu watu wengi sasa hivi tunaamini kuwa Platnumz na Zari wana mapenzi makubwa sana, na watu wengi wanaamini kama itatokea Diamond anazaa mtoto basi inawezekana akazaa na Zari, kwa sababu wengi tumekuwa tukiamini pia huenda ndo ndoa ambayo itafuata kati ya Diamond na Zari, japokuwa tumekuwa tunafichwa sana na hatuna uhakika kwa hilo. Lakini hii picha ambayo imepostiwa ya mtoto wa Platnumz, huyu jamaa yetu ambaye amezaliwa kutokea kwenye tumbo la Bibi Tanasha kutokea pale Kenya. Kuna watu wanasema ametoa kopi kinoma. Kuna jamaa anasema da, we dada umetoa kopi kama una mashine fulani ya photocopy hivi tumboni kwako. So naona ni kama watu wamependa na wameona kama huyu mtoto ni copyright kabisa ya Chibu mwenyewe. Naona domo ili nini hapa, naona akisuka nywele ndo kabisa ni kama baba yake. So watu wanaamini kabisa hii ya kwetu bana, tusije tukawa tumedanganywa kama mambo ya kina Nyange ambayo yametokea hivi siku za nyuma zilizopita. So kuna taarifa nyingi sana zinazomhusu Diamond Platnumz baada ya hili sakata la yeye kutokuwa mtoto wa mzee Abdul. So ndo picha za watoto wake zimekuwa zinapostiwa sana. Kuna mtoto pia, nafikiri huyu mtoto wa kiume ambaye amezaa na Zari, wapo watu wanamfananisha na Mr. Ivan ambaye ni marehemu baba yake na ni mzazi mwenzake pia na Zari na Diamond Platnumz, ambaye wote ni wanaume ambao wamezaa na Zari, na jamaa ashatutangulia mbele za haki, apumzike kwa amani. So kuna vitu vingi sana. Huyu jamaa pia nimeona kuna watu wanamfananisha pia na huyu mtoto wa kiume ambaye alizaa Zari na Diamond Platnumz, wanasema amefanana sana na Mr. Ivan. Lakini pia niliona kuna jamaa hapa anasema kama Mr. Ivan angekuwa hai asingekubali huyu mtoto kuitwa wa Diamond Platnumz kwa sababu ni copyright. Na kiukweli ukimtazama huyu mtoto bana yuko pande pande zote mbili, lakini kwenye domo hapa ukimcheki ni Nasibu mtupu, yani Diamond Platnumz mtupu, lakini ukija pande zingine basi unaona kidogo anarudi rudi tena kwa Mr. Ivan, kwenye hasa maeneo fulani ya kichwa juu hapa. Hapa ndo wengi huwa wana comment na mimi huwa kidogo naona kama inakuja inakataa, lakini sijai kuconfirm. Sijui wewe mtazamaji kwa upande wako unalichukulia vipi, kwa sababu kucomment pia unaruhusiwa na sisi tukajua mtazamo wako unalichukulia vipi hili. Lakini mengi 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 sana yanakuja na yanajiri kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz as usual, kwa sababu tumeshazoea drama kwenye hii familia haziishagi bwana. Sasa hivi sakata la Platnumz kutokuwa mzee mtoto wa mzee Abdul linamsumbua sana, na naamini hiki ni kisanga ambacho kinakuja mpaka kwenye familia yake, na hizi story hata watoto wake wakikua baadaye sidhani kama watazipenda au vipi bwana. So sidhani pia kama Diamond Platnumz kwa mara nyingine kwenye hizi swala za ujauzito, kumpa mimba, kuwapa mimba wanawake zake na kuchukua watoto ama kulea, atazichukulia hizi. Nadhani time hii atakuwa nazo serious sana, kwa sababu madhara yake ameyaona mwenyewe. Kipindi hiki amekuwa mtu mzima, matusi ambayo anakutana nayo kwenye mitandao yanasababishwa pia na baba yake, lakini pia baada ya mama yake kulianzisha ili vanga.
Say hi, Baba.
So naamini zinampa funzo fulani Diamond Platnumz. So makubwa ambayo yanamuandama Platnumz sasa hivi ni hayo, kwa sababu yamehamia mpaka kwenye familia yake. Naona kuna comment nyingi sana watu wana support ama wanamsupport bibie Tanasha kwamba umetoa copyright, tunafurahi kwa sababu jamaa yetu huku baba yake kimenuka. So tunashukuru Tanasha kwa kutufanyia hivi ama kutuonyesha uaminifu wa staili hii. Pale katikati pia mtoto wetu huyu ambaye Diamond Platnumz amezaa na Tanasha, kulikuwa na taarifa kwamba ni mtoto yule mtoto bana amezaliwa na baba fulani hivi ambaye sitomtaja. Ni maneno ambayo yalikuwepo, lakini nafikiri watu wameona kopi ambayo ameifanya hapa na wanaamini huyu ni mtoto wetu bana kutokea hapa nchini Tanzania. Tumeconnect vizuri sana mitandao yetu ama mitambo yetu Tanzania na Kenya kupitia Diamond Platnumz, lakini pia tunashukuru kwa sababu Ali K King ameunganisha vizuri pale Kenya, bila kusahau Bernard Paulo Ben Paul alituwakilisha vizuri sana kutokea pale kwa ndugu zetu Kenya. So sisi Tanzania na Kenya tunazidi kudumisha undugu wetu, na tunakushukuru Tanasha kwa hii copyright ambayo umetupa, kama ambavyo Watanzania wanashukuru hapa chini. Lakini usisahau wanakuomba basi muongeze hata kamoja kakike hapa. Nimeona wengi wanadai ongeza mzigo wa kike hapa, afu hapo watu wanasema Zari sijui ataichukulia vipi hii. Mimi nimeishi nayo tu kama ambavyo nimeiona mtazamaji, au vipi? Mimi naitwa Sam, nafikiri time nyingine itapendeza zaidi.